Kwa hiyo ndo attitude hii hii hata wanapokuja watu wanataka kuhudumiwa, manake impression ndo hiyo. Sasa ni sahihi? Ha? Ndo ofisa wako umemwona waziri ameingia hana hata habari. Sio sawa.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uwezeshaji na Uchumi, Mudrik Ramadhan Soraga amewataka watendaji wa idara ya ushirika kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8. Kufuatia ziara ya kushtukiza aliyoifanya katika idara ya maendeleo ya ushirika Zanzibar ambayo iko chini ya wizara hiyo, Waziri Soraga amewataka watendaji hao kuwa wabunifu katika kazi zao ili kuendana na hadhi ya ofisi hiyo, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na hali ya mandhari iliyopo idarani hapa na kwa upande wa masjala na huduma ya choo, hivyo hupelekea kutofanya kazi kwa ufanisi. Na hapa anatoa maagizo kwa mkurugenzi wa idara hii.
Swala la choo tunaipa priority ili jambo leo limekaa vizuri katika mwezi huu unaokuja. Septemba kuwe kuna choo pale. Sawa OS? Katibu mkuu upo. Septemba kuwe kuna choo, angalau wale watu ambao ni wageni wanaokuja hapa basi waweze kutumia choo kile cha nje. Sisi watendaji tutumie choo chetu cha ndani. Masjala na namna ambavyo tumeipanga. Na nakumbuka pia wakati nilipokuja mara ya mwanzo kuweza kuweka mifumo ya kutenganisha masjala ya siri, masjala ya wazi. Confidential letter inapokuja huwezi ukaiexpose tu imekaa pale, ni siri. Lazima uwe una mfumo maalum wa kuitunza ambao unakuwa una access wewe wa masjala. Hata mkurugenzi asiwe na access. Yeye akiitaka tu akwambie kwamba niletee.
Akilitolea ufafanuzi suala la vyombo vya usafiri ambavyo havitumiki tena, amewataka watendaji hao kuwa na uchungu na mali za serikali, kwani wananchi wanalipa kodi zao kwa serikali, hivyo ni vyema wakathamini mali za serikali na kutaka vyombo hivyo kufanyiwa utaratibu wa kupelekwa sehemu zinazohusika.
Vyombo vyetu OS, vyombo vyetu namna ambavyo tumeviweka pale, hapana. Ile ni kuonyesha kwamba hatuna uchungu na mali ya serikali. Vile ndio ambavyo tunavitegemea kwa ajili ya maafisa wetu. Sawa, vimefikia muda kwamba vinatakiwa kuwa auctioned, lakini sio vile kama viko dampo. Maana pale tumelitelekeza kabisa. Hata huyo nani ndo msajili wa hazina au ni mhakiki mali wa serikali, pale anakuja na hakiki kitu gani? Kwa pikipiki zimekaa vile, viti, maboksi. Hatuna uchungu na mali ya serikali, na sio sahihi, sio sahihi kabisa, haiwezekani. Yani kitu unakaa unakiona kabisa sasa kwamba hichi kinateketea, kodi ya mwananchi inateketea, lakini wala.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya maendeleo ya ushirika Zanzibar, Hamis Suha, amesema wana uhaba wa vitendea kazi, hivyo wamepanga kununua vifaa hivyo kidogo kidogo kulingana na mahitaji yaliyopo hapa.
Hii hali hairidhishi na sisi wenyewe haturidhiki nayo. Nini tumefanya? Tumeshaiandikia wizara rasmi, wameshakuja kuwaomba watu wale wa makadirio ya mali za umma, na tunawasubiri wao tu, na process inachukua muda mrefu kwa sababu kuna vifaa vya mwanzo vilichukua muda mrefu sana, lakini baadaye wakaja ikafanywa mnada auction, watu wakauziwa.
Idara ya maendeleo ya ushirika Zanzibar imeundwa kwa mujibu wa kifungu nambari 5 cha sheria nambari 15 ya mwaka 2018 kwa lengo la kuwainua wananchi kiuchumi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.